Maombi. Nianze na kitabu cha Marko, kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza. Yes, niweke msingi hapo kidogo. Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Somo tunaangalia ni maombi. Anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni nini sasa? Maombi ni nini basi? Nataka tuangalie maana sita za maombi, maana sita za maombi tu kwa siku ya leo. Maana sita za maombi. Maombi yenye nguvu ya mtu wa Mungu. Maombi ni nini? Namba moja, maombi ni ibada. Yes. Maombi ni ibada. Kitabu cha Matendo 13 mstari wa pili. Maombi ni ibada. Maombi ni ibada. Nini maana ya maombi, mchungaji? Maombi ni ibada. Namba moja. Matendo ya Mitume 13 mstari wa ngapi? Wa pili. Naomba nianzie wa kwanza ili uone kitu hapo. Na huko Antiokia katika kanisa kulikuwako lililokuwako, palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri. Mstari wa pili. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi hii iliyoitia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika kanisa la Antiokia palikuwa na watumishi wa Mungu, walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Tafsiri ya ibada ni mtu kukutana na Mungu wake. Amina. Ni mtu kukutana na Mungu, kukutana na Mungu, mtu kukutana na Mungu au miungu, inaitwa ibada. Sasa mitume na manabii walikusanyika katika sehemu moja kanisani, walikuwa wakifanya maombi, walikuwa wamefunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo automatic maombi ni